Jamani, leo mada yetu ni moja tu. Tunahitaji kujua kwa nini wasanii wetu wa Tanzania hawataki kuoa. Hmm? Sasa hapa nina wasanii ambao nimewaweka mezani. Kwanza wana hela, alafu pili umri wao umeenda. Hmm? Lakini wapo wapo tu hawana hata mpango wa kuoa. Sasa sijajua wanataka hawa dada zetu waolewe na nani. Westamina vipi? Mbona hao umewafunga kamba?
Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza kusonya.
Yesu! Sijakuelewa.
Watoto wa nje ndoa wamejazana ni mtiti.
Sasa masuala ya mahusiano eh? Hivyo si ni vitu vya kuongeleka? Yeye kama amekuchiti ni swala ambalo ilitakiwa uwalete kwangu na sio kuwafunga kamba. Kuwafunga kamba ni kujichukulia maamuzi mwenyewe, hali ya kuwa ni kosa kisheria. Naomba uachie. Oho. Afande, hebu kamata huyu weka ndani kwanza. Naona amezamilia kuua. Ala. Ah. Lava Lava, vipi baba? Mbona unadondosha maua?
Nimekosa kipenda roho.
Lakini jamani, ifikie wakati nyie dada zetu muwe na huruma. Sasa kijana kama Lavalava, kijana mpole, kijana mstaarabu, hana makuu, lakini mtu unakuja kumfanyia unyama kama huu. Labda Lavalava, kabla ya mabadiliko hayo mwanzo, ilikuwa kuwaje?
Unatuma meseji mchana, anajibu usiku.
Yesu! Hata mimi nisingeweza. Unatuma meseji mchana, anajibu usiku. Okay, swala letu leo ni kutafuta suluhisho, si ndio? Kwa hiyo hebu fanya hivi, tukutafutie mwanamke uoe, mwanamke ambaye ametulia.
Akinipenda mama inatosha.
Sikiliza, sawa? Hata sisi unavyotuona hivi tunapendwa na mama zetu, lakini tumeoa. Hmm? Raha ya mwanaume ni kuoa bwana, sio kupendwa na mama tu, haitoshi. Sasa sikiliza, kaa huku. Nimesema kaa huku. Ah, Harmonize vipi baba? Umefumania?
I'm single again.
Ah, haujaelewa swali. Tatizo sio I'm single again. Tatizo swali nimeuliza hivi, umefumania baba?
Oh yes, I'm single.
Sasa tusibishane hapa. Naomba tusiendelee kubishana, tutafute suluhisho. Tukutafutie mwanamke uoe.
Nani akinipenda Mungu inatosha.
Eh.
Yesu!
Kwa hiyo unahisi sisi wengine hatupendwi na Mungu, sio? Kaa huku. Nimesema huku. Mondi vipi baba?
Mwenzenu sio basi, oh mapenzi sitaki.
Tatizo sio mapenzi tena basi. Tatizo ninahitaji kujua ni kipi ambacho kimesababisha mapenzi tena basi.
Yalinifanya nikaugua.
Diamond, hiki si ni kitu cha kawaida?
Hayo mapenzi bwana hayana maana, yalinifanya mimi nichekwe.
Naomba tutafute suluhisho kwa sababu lengo la kuita hiki kikao ni kutafuta suluhisho. Tukutafutie mwanamke uoe.
Kama kupenda bora nimpende mama yangu.
Ndio yale yale ya Lavalava.
Si unapenda kampende dadako. Yesu!
Yaani wewe tunaitisha kikao alafu haya huku. Nimesema huku. Eh, hizi ni dharau zilioje. Ha? Rodi nini baba na wewe?
Nimekuja kugundua mapenzi hayana maana.
Na wewe huku.
Yesu!
Hivi kwa hali hii tutafika? Ah. Rayvanny, mbona mwanamke wako anakimbia? Anaenda wapi na mabegi? Haujui. Mkimbilie. Mkimbilie umrudishe nyumbani. We ni mzembe. Hmm? Yaani umefanya uzembe mpaka ameingia ndani ya treni. Haya, muombe msamaha.
Anisamehe, anisamehe.
Amekataa. Haya, nitume mimi nikakuombee msamaha, Lakini mimi kama mzee wa busara nikimrudisha, lazima unipe chochote kama mzee wa busara, niagize. Naenda kukuombea msamaha. Sasa wewe dada, hebu sikiliza. Sawa? Wewe umeondoka, umemwacha mwenzako katika hali ambayo sio nzuri. Labda kabla, ni kitu gani ambacho kimekusababisha uondoke nyumbani?
Kwanza kabla sijajibu, naomba samahani.
Sawa.
Nguo zangu zilivyochoka kama tambala ya deki zimetoboka, unaweza kusema neti.
Sasa jamani, hayo si ni matatizo ya kawaida? Matatizo ya kukaa mkazungumza wewe na mwenza wako.
Hizo shida zimechosha, nitazeeka mapema.
Sawa, lakini basi rudi. Unajua Mungu ana makusudi yake. Rudi basi, mtafute wewe na mwenzako, mtapata.
Ile njaa tumboni imepanda mpaka kichwani.
Unataka uniambie hata chakula alikuwa hakununulii? Lakini basi rudi.
Sirudi.
Rayvanny, nimeshindwa.
Yesu!
Nimeshindwa. Labda tu cha kufanya hapa, tutafute jinsi gani ya kukusaidia.
Yesu!
Sasa ndo ujiue? Kazi tunayo. Afande, hebu nendeni mkaokoe huyo mtu.
No, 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 no.
Pelekeni huko akatibiwe na baadaye mrudisheni hapa, bado nina mazungumzo naye. Kwa maana hii mnamaanisha wasanii wote hamtaoa?
Nauliza majibu.
Unauliza majibu.
Yesu!
Huku. Nimesema huku. Kana majibu ya shombo haka. Haya, afande, kamata wote, weka ndani. Akifika kule aulizwe swali moja tu, una hiari kuoa hautaki? Akikataa kuoa, weka ndani miaka yote. Akikubali, mtafutieni mke, mpeni, aendelee na maisha. Pumbavu.